The world to say. So first of all, I'm introducing you with whom I've come. On my right side, we have Dr. Peter. May you stand at least one? Okay, get seated. Dr. Peter is Secretary General of SIGNIS World. Is coming from Thailand. On my left side, you have Father Kofi. It's not coffee, that is that what you drink. No. Is from Ghana. Is the Secretary General of SIGNIS Africa. Then we have Madam
Sana.
Sarah, a journalist from the Social Communications Directorate, from the Tanzania Episcopal Conference. The one speaking before you is Father Liston Luko, Acting Director of the Social Communications Directorate, the Secretary, the Tanzania Episcopal Conference. Cursive a discussion meeting whereby from SIGNIS we hear what they are doing for us as stakeholders of radios and TV, and then from you as Radio Mwangaza, we would like to hear from you the challenges and the successes which you have so far encountered from the history of your radio. So it is not a programmed meeting. We can ask anyone to say, and not only Brother Ben, because you all know what Radio Mwangaza does and what he did before today. So when you have anything to ask, if you have anything to ask, you have anything to share to help the director on answering such and such a question, you are welcome. So Brother Beno, it is a casual meeting as I'm saying, and we would like to hear from you maybe short history of your, if you have prepared the short history of the radio till today, how is it, how has it success and any other things, if at all you have prepared it.
Yes. Okay, there are some little things I can
Yes, share with the desk here some few things which you have.
Okay, thank you. As it called Radio Mwangaza, maybe in English you can call Radio Bright, I don't know. Shine, Radio Shine. Radio Shine. Our radio is a religious radio, only with missionary and precious blood, but it works as a religious radio, works with closely with our Diocese of Dodoma, because no other communication tools in Diocese of Dodoma. So we act as a radio for Dodoma. And it was established in 2002. And it aims to fostering peace, love and harmony in the society through dissemination of gospel and social values of African values. And our radio covers some places because it owns two frequencies.
SIGNIS ni shirika ambalo linaendeshwa na Kanisa Katoliki kwa ajili ya kufund, yani kuwezesha vyombo vya habari vya kanisa viweze kufanya uinjilishaji vizuri. Na hivi projects zote zile tunazoandika juu ya radio, TV zinapita kwenye deski la SIGNIS Africa, ambako ndiko huwa wanasema Radio Mwangaza wameleta ombi la kusaidiwa labda shilingi 10, sisi tuna shilingi 5 mwaka huu. Kwa hiyo mnaona kwamba mna watu wakubwa mbele yenu. Lakini yeye pia ni huyo SIGNIS World wanakishirikiana na hawa. I'm telling them that SIGNIS has been working greatly To support Catholic media. And I'm just introducing you to them that this is working, this one works for the SIGNIS Africa, is the General Secretary of the SIGNIS Africa. And this one is Secretary General of the same of the SIGNIS World. Kwa hiyo we have come here to you so that you can hear from them what they do and what they expect from you, especially with the changes of this what we call the dicastery, because from before 2023 they were autonomous, let us say in that way, in giving funds to this communications media. But from 2023, all these projects are directed to Propaganda Fide, which makes now the difference. And I think even my brother, Brother Beno, might not be aware of the new system. So these two have come here to explain, and we are lucky that they have come by person. See, lengo pia la mkutano for those especially kwa ajili ya wazee ambao wanasikiliza radio huko, lilikuwa pia kusikiliza wadau ambao ndio nyinyi mnaandaa kipindi kwa ajili yao. Sisi tunaweza tukadhani tuko studio, redio inasikika vizuri huko, kumbe jamaa mnakaa huko. Kwa hiyo tulikuwa tumependa, I'm telling them that the aim of this meeting also to listen from the audience, and as we did in Morogoro, there was one who represented the audience. Good enough, here there are three. So we wanted to hear from them how is helpful this Radio Mwangaza to them. Na tunataka tujue kwamba radio hii Mwangaza imewasaidia nini nyinyi wasikilizaji, iwe kwa michezo, elimu yoyote ile. Kwa mfano hapa mnasema juu ya elimu ya mazingira, labda vipindi vya dini vinakusaidiaje wewe. Ndio maana basi tuliwaomba waje walau washirika wawili watatu waseme wao wenyewe. Sasa nimeona kuna watu watatu hapa, labda ndugu yangu Beno angeweza kuchagua wote waongee, kwa sababu kila mmoja ana experience yake, ila nani aanze na kuachia wewe.
Naitwa Priska Gaspari Masawe.
Radio Mwangaza inawasaidiaje ninyi wasikilizaji na mnaipokeaje yani?
Mimi napenda kuongea kwa Kiswahili.
Ndio.
Mimi naipenda Radio Mwangaza na napenda kusikiliza kipindi cha Extra Morning kwenye magazeti kwa sababu nafahamu mambo mbalimbali yanayoendelea huko kwenye jamii. Alafu kipindi kingine ninachopenda kukisikiliza ni kipindi cha Mgurumo wa Sifa. Napenda sehemu ya neno ambako inanijenga kiroho. Hata nikienda kanisani nakuwa attention kwamba najua somo la leo limetoka wapi kwa sababu nimesikiliza Radio Mwangaza kabla sijaenda kulisikia kule kanisani. Alafu ninapenda kusikiliza habari za kijamii na za kanisa. Habari za kijamii zinanipa kufahamu dunia inaendaje, kwa sababu kuna mambo yanatokea mengi mengi huku duniani. Kama sijasikiliza habari siwezi kujua dunia inaendaje. Lakini nikisikiliza habari za kijamii ninajua dunia inaendaje. Na nikisikiliza pia habari za kanisa ninafahamu, zinanijenga kiroho zaidi. Yangu ndio hayo tu.
Asante sana. And ndugu yangu Elia,
Mimi kwanza nafurahi sana, nawakaribisha Elia Nyenza.
your name Elia Nyenza. Elia Nyenza is called Elia Nyenza.
Radio Mwangaza tunaisikia vizuri sana na inatupa faida nyingi sana kwa sisi wasikilizaji tuliopo huko kwenye jamii. Vipindi vyao ni vizuri, tunapata kujifunza mambo mengi. Vipindi ambavyo navipendelea sana, saa 3 usiku Rozari, tunaposali rozari na mimi nakuwa miongoni nawasikiliza, kwa sababu na mimi mwenyewe nakuwa nasali, napenda sana. Kuna nyimbo Mungurumo wa Sifa, mipangilio yao ya nyimbo, namna jinsi wanavyopangilia nyimbo, kama ni kipindi cha maajilio, nyimbo wanazirusha vizuri, kipindi cha Kwaresma, sikukuu. Kwa hiyo sisi wasikilizaji tunajisikia furaha kwa sababu hakuna ambalo tunalikosa. Vipindi vya kanisa wanatukumbusha kwamba mwezi huu wa 5 kutakuwa kuna rozari ya Mama Bikira Maria. Kwa hiyo unakuwa kabisa unatambua kabisa kwamba kipindi hiki ni cha rozari, na mambo ya jamii mengi ambayo wanatufundisha tunaweza kufurahi na kuyapokea, kama vile vipindi vya jamii, wanakuja matrafiki hapa na kuzungumzia habari za sheria za barabarani. Na sisi kwa sababu tuko kwenye jamii, tuko mtaani, unapotembea unajua kumbe napoenda Kisasa kutembea kwa mguu natakiwa nipite upande wa kulia, kama na usafiri upande wa kushoto, kama na usafiri upande wa kulia. Kwa hiyo tunaona yani furaha kubwa sana. Halafu ni redio ambayo inayosikika vizuri, redio yenye mpangilio, vipindi vyao wanapanga vizuri. Kwa hiyo tunafurahi sana. Kuna walimu mbalimbali wa mahubiri kutoa mahubiri, tuna mapadri, mafrateli, braza wanakuja wanatoa vipindi, wanasoma masomo vizuri, wanatafsiri vizuri, kwa hiyo wanatufundisha vizuri. Kwa hiyo mimi ni miongoni ambao huwa nasikiliza sana Radio Mwangaza na huwa najisikia furaha kubwa sana. Na baada ya kufungua hiki kituo cha Radio Mwangaza, mabadiliko katika Dodoma hii yamekuwa mengi. Redio zingine nazo zimekuja, lakini bado haziwezi kufikia hiki kituo cha Radio Mwangaza, kituo cha kiroho na kinafanya kazi kweli kweli, kazi nzuri. Mimi kwangu najisikia furaha. Asante sana.
Asante sana. Sikilize mama, utajitambulisha jina lako afu utaeleza kama wenzako alivyoeleza kadiri ya mtazamo wako na Radio Mwangaza.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Teddy Daniel Mboja. Nasema asante sana kwa ugeni mliojia hapa mbele yangu, nashukuru sana. Mimi nimefurahi sana kukutanika hapa wote leo. Kweli mimi napenda sana Radio Mwangaza. Vipindi ambavyo navipendelea sana vya kusikiliza, vipindi vya usiku, Ngurumo za Sifa, nafundisha mambo mengi ya kidini, pia na kipindi cha Extra Morning. Kuna mambo mengi ya kijamii sana ambayo mimi yananipelekea kwamba yani ninapoishi mitaani huko nakutana na watoto mbalimbali ambao wanaishi maisha ambayo tuseme hayampendezi Mungu. Pia huwa napenda kuwa nao karibu, kuwaelekeza moja mbili tatu. Mimi nina familia pale nyumbani, lazima pia na watoto wangu wanapenda kuisikiliza sana Radio Mwangaza. Sina zaidi la kuongea, ila tu nimefurahia na napenda Radio Mwangaza ambayo inasikika karibu Tanzania nzima. Pia waendelee kuchapa kazi vizuri jinsi inavyotakikana. Asante.
Asante sana. Thank you very much, the audience, Mr. Peter Docha. And I think now you have the general picture of the Radio Mwangaza. And I hope also my brother Father Kofi, you have now the general picture of Radio Mwangaza from the historical background and the current stories. Ndugu zangu, sasa niwape nafasi wao wenyewe pia wasikie, na hawa ndio watu ambao wanashughulika sana na miradi ya mawasiliano. So I welcome them to start with Dr. Peter, the Secretary General for SIGNIS World, to explain to you about his coming and what he is intending to explain to us will be more clearer or clearer than what we can do it.
Asante. Asante sana.
Karibu sana.
Thank you very much for Being here today and welcoming me and my colleagues to your beautiful country, to your beautiful diocese. On the way here, I was in a way privileged to witness the power of nature in your country. It can be beautiful and it can be scary, but it really shows how precious nature is, especially in Tanzania. So even though it meant that it means we arrived late, it wasn't a lost time. And I especially appreciate all of you being here, even though we came later than planned. So asante, asante sana. I'm really encouraged by what you said, that you've been able to operate on advertising. It shows that you have overcome many challenges to grow to this stage. And I think that is an achievement that is worth recognizing. So it's not just commercial success, it means that your content is at a certain quality level that allows you to do this. And there are many Catholic radios around the world who are not able to do what you do. They rely heavily on subsidy to exist. So I think I would really like to applaud where you are now. At the same time, I also am grateful that you share the challenges that you have. And I think embracing the digital challenge is a very brave, necessary, very brave thing to do. And of course that comes with other demands, like financial demands, expertise demand, and of course time demand as well. And as Father Liston said, I'm here with my team to try to understand more, because a request for help with a generator or a request with help with camera can seem very generic on paper. But if we can see, if we are lucky to witness, I think I've had 3 power cuts since arriving in Tanzania. And power cuts are challenging for normal people, but certainly extremely critical for media production. So it means that when a request is made, it's within a powerful context. But why are we here? Because she previously, SIGNIS doesn't give out money ourselves. We've always been recommending. We screen and then we recommend to Propaganda Fide. What is changing is that instead of applications coming to SIGNIS, SIGNIS screen and then SIGNIS sends to Propaganda Fide. Propaganda Fide, due to a requirement from the Vatican State itself, they need to do that part themselves. At the same time, our service is that we want to provide information to the directly to Propaganda Fide. What are the projects that we have witnessed? We don't say which one is better or worse, or which one is worth more to support, because we can't visit every project. But we can tell them that we have visited the radio here, the radio in Morogoro. We have witnessed what's been happening in Tanzania, and we can give that information. And we hope that that would be useful for Propaganda Fide, useful for the missions here.
So that funding request or other activities, because the prefect for, I have to quote him, the prefect for Dicastery for Communication, we were very lucky to have him attending our board meeting in Bangkok in November. One of the things that he said that struck me was, for many things, the problem, it may not be the money that is the problem. There may be other problems that you solve, and this is my word now, there may be the other problem that you solve, and then the money will follow. So it makes me realize how I believe that many missions survive the pandemic, not because they have lots of money, but it's probably through sacrifices that have been made by the staff and the being in communion with the readers or with the listeners or with the viewers. So I think there is that strength that we can draw from. So I really appreciate you sharing those challenges. I think when we visit places, a lot of time people want to show all the best things. And it was, I'm really appreciative of you sharing the difficulties and challenges.
Thank you.
Yes, I'm from SIGNIS World. Our main office at the moment is in Brussels. We are in the process of consolidating in Rome. I'm based in Bangkok. Some other staff are based in Paris. So we are scattered around. But what is common is that we can be very far from the front line where you are. So the corridors of Rome, the streets of Brussels, it's really helpful for us to be able to see, to be able to come here. And I have here with me Father Kofi. So he's from Ghana, and he's the Secretary General of SIGNIS Africa. I come with very little knowledge of Africa, so I'm here to learn. But I'm also relying also on my brother here, Father Kofi, to be on that learning path with me and to guide me. So what I see here, he will also help to put into context. And I'm sure you would have something to add to that as well. But I just want to say thank you again. Thank you so much. And I know you're very busy. I really appreciate all of you giving up your time for me today.
Thank you.
Thank you very much, Dr. Peter, for your appreciations and a word of encouragement. Is, as he said, from SIGNIS World in Bangkok. Now, Father Kofi, Secretary General of SIGNIS Africa. Karibu.
Asante. So thank you. What maybe Peter didn't say, though Father Liston said it a bit earlier, is that this reaching out to the grassroots, Tanzania is the first country, and this is the first time it is happening, so far as this roadmap of SIGNIS is concerned. So, and I think it's worth mentioning that we haven't visited too many places, but the experience already has been very unique. Maybe especially for me, because I have been seeing your projects for the past 7-8 years. He has done 2 years or so. He is not as guilty as I am. If you are measuring the guilt level, you wouldn't be as guilty as I am. And because there are occasions that sincerely you know that the people need the support, but because they don't have, we don't have the funds, so you have to find a way of managing what limited resources you have, Just to ensure that this work goes on. I would like to, first of all, congratulate your FM station, your media house, for the good work you are doing, especially for meeting the need of the age. And that is what you are talking about when you're talking about going digital. You are responding to the need of the age, and you are trying to meet your listeners, you are trying to meet your viewers, if you are talking about audiovisuals now. And I think it is something that you have to be congratulated for. I've seen that you have done a little over 20 years now, because you are wearing some of the anniversary t-shirts.
Yeah, that's true.
So I can see the 20-year celebration, which
Last year.
Have you seen the drone here moving, eh?
was, yeah, yes, which is good. And also just to add that I want to appreciate the staff. It calls for a lot of sacrifice to do the multitasking that your director spoke about and what the other people also shared. We appreciate you because we know, and I said it already earlier, that if again we are guilty somewhere as a church, it is how we even remunerate our workers. So it is not, you are not doing this because of the money or your salary that is being paid. And I believe you are doing it because you enjoy the work you are doing. And that is one of the things that is positive. Unfortunately, in our world today, we don't have people who want to volunteer, especially we the young ones. We want quick reward. So that spirit of volunteerism, we don't have it anymore. So if you meet people who are ready to still go all out and volunteer, I think it is something that is worth appreciating and encouraging. So we want to encourage you to do as much as you can. You may not feel the benefit now, but it is very rewarding. It is very rewarding. So we want to encourage you. And I think another thing is a collaborative ministry where you have people who are not Catholics, who are not Christians, but ready to support the common goal of work of evangelization. It's a plus. If you are not accommodating, if you are not welcoming, there's no way you would have allowed people who you think will just share the same faith with you to have been part of your so this, and for our brothers who have also accepted to work in an institution like this, I think we need to appreciate the work you are doing. That's a very good one. So we are here, as Peter said, to have first-hand experience. So you are touching base, you are getting to the grassroots to see what actually the people are doing, so that you are not, as he said, you are not only looking on the paper to see they have asked for this, do they really need it? Do they really want some to use it? Would they be able to even put it to good use? Sometimes because you don't have money, you question everything that comes your way. And that is what we have been doing all these years. Because we don't have the money. We subject all the projects to all kinds of scrutiny. And there are some that the moment you see something small, like being not meeting, especially communication apostolic goals, you just push it to the side so that you don't even spend more time looking at it. But what is happening now, they say when one door closes, another window is open. We wouldn't be directly responsible for screening communications project for Propaganda Fide, but we do, because we are the ones who have the technical expertise. So they will still rely on some of the recommendations that will be coming from our teams across the world. And the expectation is that with this new approach of funding, the moment you are able to present a good case, a good project with a recommendation from SIGNIS, you should have a more substantial amount of money to be able to take care of the needs. Because sometimes it comes, we want a camera, we want this, we want this, and we say, well, because of the money we have, then we decide for you that go for lapel. Meanwhile, we know that the lapel might not help you, but we say, because that's the money we have. But now, When you are able to get a very good amount of money, even if not able to take care of 100% of what you want to do, you will have a better value for that money, and it would have improved what you do. And we want to thank the audience, the listeners, for still remaining faithful to their first love. Since this is the first radio station that started here, with the influx of many other radio stations, they could easily have shifted their allegiance, but having remained faithful to your first love till now, we want to thank you. Don't only praise them, critique them when it is important, because that helps them to grow. Criticism is not always negative. It helps to grow. Because the next thing I was going to encourage them to do is that now that you are where you are, you must begin to have even a research unit that can go out there and test the system to hear what people are saying. Not only the things you want to hear, but the other ones that are not palatable, but that you need for your growth. So this is what I want to say, and to say once again, thank you very much, and keep up with your good work.
Maybe we have to offer one or two questions of interest. Yani kama kuna mtu ana swali la basi tu la kiujumla jumla, yani kwa dokta, kwa father, kwa Sara, kwangu, kwa director. So sasa ameongea wale tu na hawa huku nyie hamjaongea, ukiacha technician pale. I'm telling them if they have any question of interest.
Sounds like he might have something. Looks like he might have something there.
This one, you look like you have something.
Assistant editor.
Oh, Mr. Mikdadi, who the one who lead the program of Laudato Si.
Where is Mikdadi?
Is a Muslim, but cooperating with Father for that program.
Laudato Si ni program muhimu sana kwa kanisa sasa, na kama mnaielewa vizuri, inataka kujibu changamoto za uharibifu wa mazingira na namna ya kuzitatua. Mikdadi, karibu.
Naam.
Is going. We are telling them that Laudato Si, from the point of view, is an important document today because it answers the challenges of environment.
Asante sana.
Sarah will translate.
Yeah, okay. Asante sana na natamani anzia hapo mkurugenzi alipoishia, ilipo introduciwa kwetu Laudato Si, sisi tunafanya kipindi cha asubuhi, morning show kila siku za juma, from Monday up to Friday, tunaanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi kila siku. Sasa ilipointroduciwa sisi kwetu Laudato Si, tukatenga siku maalum, tukawa tunafanya kila Thursday kuanzia saa 3 pale mpaka saa 4, tunaizungumza yenyewe tu kuanzia ilipoanza mpaka kampeni na ile program kumalizika. Lakini ilipomalizika, kwa sababu ya kuthamini umuhimu wa mazingira kwenye nchi na jamii kwa ujumla wake, tukasema no, hata kama hatuzungumzi habari za Laudato Si kwenye update, kuzi update, tuzungumze basi kuhusiana na mazingira kwa mpaka nao ile Alhamisi haijafutika. Kwa kila Alhamisi of course tuna discuss, tunazungumzisha wadau wetu au audience na sisi kwa ujumla wetu kuhusu masuala mbalimbali ya mazingira. Na tunaye expert wetu maalum kabisa Old Father Mushobozi, wanakuja kutupa madini na information mbalimbali kuhusiana na mazingira kuanzia kipindi cha Laudato Si mpaka kipindi hiki tunaendelea, na ni kizuri, kinaleta impact nzuri. Hata wadau wetu huwa audience huwa wanaleta positive impact ya mambo ambayo wanajifunza pale, na hatutokiacha, tutaenda nacho mpaka kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri. Asante sana.
Good. Kwa hiyo sisi sasa hizi labda mjue mwelekeo wa vyombo vya habari vya kanisa, na Brother Beno anapaswa kuwa ameshawaambia tunataka tuwe tunashirikiana katika vipindi, kwamba kipindi cha mazingira kinarushwa na Radio Mwangaza, Lakini kinaweza wakati huo, wakati kinarushwa hapa, Radio Ukweli ikajiunga na ninyi, na kwa mtazamo huo mnaweza kupata wasikilizaji kule wanaochangia. Ndio mwelekeo sasa, eh? Si ndio hivyo Baba Beno, eh? Sasa saizi nyinyi hapa mnasikika kwa mfano jimbo kuu la Tabora sehemu fulani, lakini mngeweza kujiunga na redio ile Tabora katika kipindi hicho ambacho nyinyi mnaona hiki tuchee sasa na redio Tabora. Kwa hiyo kwa mtindo huo mnaweza mkasikika Tabora kwa kupitia redio Tabora, mnasikika redio mnasikika Mbulu kwa kupitia redio Habari Njema kwa kushare vipindi. Hilo ndilo tunaloweza. Hii inasaidia nini? Pia tulisema kwenye mkutano mara ya mwisho pale Dar es Salaam, kupunguza gharama za kuandaa vipindi. Unaweza ukakuta redio Ukweli wana kipindi cha mazingira, Radio Mwangaza wana kipindi cha mazingira, Radio Tabora wana kipindi cha mazingira. Kwa nini redio hizi zishirikiane kutoa kipindi hicho, alafu wao tukachukua kipindi chao kule? Kwa mfano tunasema Ngurumo za Sifa. Kipindi hicho cha Ngurumo za Sifa kwa mfano kiko katika redio nyingi, lakini katika sura mbalimbali. Unaelewa? Kwa hiyo wewe badala ya kuandaa kipindi cha Ngurumo za Sifa ambazo mwenzako wa Radio Tabora anaandaa kile, anarusha, wewe ile airtime ya Ngurumo za Taifa hapa za Sifa unazoandaa hapa ungeweza kuzitumia kuandaa kipindi chako kingine. Chief Editor, sina ingia kidogo, eh? Sasa hiko ndio tunakoelekea. Kwa hiyo sije mkasema baadaye wakurugenzi na machief editors wakakubaliana sema si redio yetu bwana inaandaa vizuri sana kuliko kule. Ndio mwelekeo. Sasa katika mwelekeo huo anavyosema hapa mwandishi wa habari, tutakuwa tunashirikiana sasa kupata waandaaji wa kipindi hicho hicho kule. Kwa mfano, mtu yuko Morogoro, presenter mwingine yuko Radio Mwangaza, lakini kule wasikilizaji wanaunganishwa kuuliza maswali na kujibu, na kwa mtindo huo unaweza ukapata experience ya Tanzania nzima juu ya kitu kimoja juu ya mazingira. I ask my brother Father Kofi to conclude this meeting with a short prayer. Most welcome.
All right, so we pray in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our Heavenly Father, we thank you for the gift of our lives. We thank you for the gift of today, for the safety to Dodoma, and for making it possible for us to meet these brothers and sisters of ours to discuss how best we can promote the work of evangelization through the Communications Apostolate. For the fruitful discussions we've had, we say thank you. We want to ask that you continue to bless the work they do and grant success to their efforts. May you be a source of protection for them against all forms of danger. And as you inspire them every day, may they remain committed to this work of winning more souls for the kingdom. We ask that you send us to our other destinations safely, and may your presence continue to be with us in all we do. We make this prayer through Christ our Lord.
Amen.
The Lord be with you.
And with your spirit.
May the blessings of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down and remain with you forever. Amen.
Amen. Thank you very
Thank you.